Ngojea, ngojea tuna kuku, ngojea tutaonana na kuku baadaye. Vijana hoye, tumekubaliana sisi tunataka kijana upate, tutaonana baadaye ndugu. Waketi tu hapo, angoje hapo kidogo. Vijana tumekubaliana, angoje tu hapo, ngoja keti hapo, keti, keti, keti chini. I'll see you later. So tumekubaliana, asante sana. So vijana, mimi nataka tuelewane kwa sababu I want to change your future. Vijana mnanielewa? I want to change your future. Hii si maneno ya mzaha bwana, si maneno ya mchezo. Maisha yenu tunataka ibadilike, na maisha yenu haiwezi kubadilika kama hatuna mpango kamili. We must have a plan that will help us give opportunity to the young people of our nation. Jambo la tatu, la nne ama la tano, pia tuko na program ambayo tunaita Climate Works. Hiyo program ya Climate Works is going to give us opportunity to hire another 200,000 young people across Kenya. Vijana, mimi nataka mjipange hapo kwa Climate Works. We are going to explain to you how you are going. Ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani zamani, sasa tumeibadilisha jina kwa sababu we wanted to have proper outputs. Tunataka tutasaidiana na nyinyi kuhakikisha kwamba we do more greening, we do all the other things that are important so that we can take Kenya forward. Mwisho, mimi nataka nirudi hapa sasa Migori. Nimewaambia report card yangu ya kubadilisha hii Kenya kutoka kwa uchumi kwenda kwa kilimo, kwenda kwa masomo, kwenda kwa matibabu, kwenda kwa barabara, kwenda kwa ajira. Hiyo ndio mpango kazi mlinipatia, and I have a report card on what you, the people of Kenya, you, the people of Migori, gave me an opportunity to lead this great nation that we all love. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Migori, sawa sawa, kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa, si mnajua hivyo? Sasa tupange mambo ya kazi. Wale ambao wanataka kutuletea mambo, tunataka tuwaambie mambo bado. Mos mos. Ngojeni, mambo bado, si ndio? Na wasingoje tu bure, wajipange, wajipange. Tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go. Oh, sijui nini. Oh, sijui nini. Hiyo haitakufikisha mbali. Hawa wa Kenya wanataka kujua Ruto amebadilisha uchumi. Nyinyi mko na mpango gani? Sisi tuko na mpango ya uchumi, tuko na mpango ya matibabu, tuko na mpango ya masomo, tuko na mpango ya kuajiri vijana. Nyinyi mbali na ile slogan mko naye, mpango yenu ni gani? Kwa sababu Kenya imebadilika, my friends. Kenya sio ile ya zamani ya kupumbaza wananchi na kuwaambia, kuwapigisha story mingi ati alafu wakupigie kura na wewe huna mpango ya kufanya chochote. Those days are gone. Wakenya sasa wako makini, wanataka kujua mpango ya kila kiongozi. Lakini kama huna mpango, na wewe huna chako katika taifa letu la Kenya. Ni kweli Migori ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Migori, hii kazi yote hii nimewatangazia hapa imewekwa kasi kwa sababu ya ushirikiano na urafiki na undugu na usaidizi wa ndugu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu yeye anaelewa Yeye anaelewa kwamba kuna tofauti mkubwa na a plan, an agenda and a program na watu tu ambao hawana mambo ya kuelewa. When the nation needed leaders to stand up to stabilize this nation, Raila Odinga stood up to stabilize this nation together with me. Tunaelewana? Na ndio tukashirikiana. Leo mimi nataka niwaeleze watu wa Migori vile nitawaeleza watu wa Kenya. Kenya hii haiwezi kujengwa na wachache. Kenya hii haiwezi kujengwa na mirengo. Kenya hii itajengwa wakati wa Kenya wameungana, wameshirikiana, wanafanya kazi kwa pamoja. Na ndio sababu sisi tuko na serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Migori mko broad based ama mko ingine? Hapo kwa broad based. Serikali ya broad based ndio dawa ya kisirani na ukabila na chuki katika taifa letu. Broad based government, the one that brings all Kenyans together. And I must say, the broad-based government has not only stabilized the Republic of Kenya, it has also accelerated the achievement of the aspirations of the people of Kenya, the achievements of our development and our plan to transform our nation. The transformation of Kenya is accelerated because of the unity of purpose that we have as a government and as a people. Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Migori niwaulize. Watu wa Migori hoye. Mtatusaidia jameni tuunganishe Kenya? Ndio hii kazi itembee haraka haraka na tuhakikisha kwamba hakuna Wakenya wanawachwa nyuma. Wangapi wanasema tutaungana namna hiyo? Very good. Sasa wacha nimalizie kwa kuwaeleza mambo ya Migori. Migori hoye. Unajua hii Migori ilichelewa siku nyingi. Hii Migori iliachwa nyuma siku nyingi. Ni kweli ama si kweli bwana? Sababu hiyo ndio tumesema katika kupanga mipango ya Kenya lazima hapa Migori tufanye affirmative action. Na ndio sababu hiyo mambo ya stima hapa Migori County kidogo ilibaki nyuma. And that is the reason why mwaka huu tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kuunganisha watu ama manyumba 19,000 mpya hapa Migori kwa huduma ya stima. Na tumekubaliana na Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima hapa, si ndio? Tumekubaliana na yeye kazi ya hapa itembee kama risasi mbio mbio. Tumekubaliana. Jambo la pili, program ya housing. Nataka mnisikize. Program ya housing tulikubaliana, tuko na kandarasi ambazo tumepatiana, tuko na zingine tunamalizia za nyumba 7,200 hapa Migori. Tumeweka pesa 15 billion shillings already in Migori County on the housing program. Pesa bilioni 15 haijawahi kupatikana Migori hii ya program ya housing. It is now that it is happening in our time under the broad-based government here in Migori County. Na tuko na nyumba zingine 7,800 ambazo ziko katika procurement. We want to a total of 15,000 housing units in Migori. Ndio itusaidie kupanga ajira ya vijana na pia itusaidie kupunguza watu ambao wanakata kata mashamba yao ili waweze kutafuta makao, tuweke wananchi mahali pamoja. Vile vile tunajenga soko mpya 18 hapa Migori. Tumeweka pesa ya serikali 3.6 billion to build 18 markets. Tayari 8 markets are continuing, 10 ziko katika zinaanza saa hizi, and we must complete all these markets by next year. Ndio wananchi, yule mama mboga apate mahali pazuri pa kuuzia mboga yake, Yule mkulima apate mahali pazuri pa kupeleka mazao yake ya shambani, so that we can again develop our grassroots properly. Namba tatu, hapa Migori tunajenga nyumba za vijana, accommodation in our TVET, in Rongo University, in our KMTCs, hostels ambazo zita accommodate wanafunzi 7,500, and we have committed 4 billion shillings to build hostels in 15 different institutions in Migori County. Kutoka Rongo University, KMTC yetu ya hapa, all the KMTCs that are here, all the technical training colleges, we are under that program. Hapa hapa Migori, pale Posta, mahali imekuwa ikihangaika siku mingi, mnafanya hapo, iko kiwanja hapo kidogo ya kufanya maneno. Sasa hapo tumeweka kujengea stadium mpya. Stadium hiyo imekuwa tayari. Ni mnanielewa? Mnanielewa watu wa Migori? Migori hoye! Vile vile maneno ya blue economy, watu wa Muhuru Bay nilienda kule, wakaniambia ya kwamba hiyo Muhuru Bay imesahaulika, na ni kweli, na ni watu wazuri sana watu wa Muhuru Bay. So nilikubaliana na nyinyi tutawajengea paya pale ndio muweze kuendesha biashara yenu. Tayari serikali ya Kenya tuko na milioni 500 yenu. Leo asubuhi gavana wenu huyu Ochilo Ayacko ameongea na CEO wa Kenya Ports Authority. Tulikuwa na matatizo kidogo ya mashamba. Tumalize hiyo matatizo ya mashamba. Hiyo paya mimi nataka nikirudi hapa next year iwe tayari, nikuje nifungue, na nimewaambia wakijenga hiyo paya pia wajenge fish market hapo, na vile vile hapo pia wajenge ile fish landing site, ndio wavuvi wakitoka pale waweke pale fish landing site. Tumekubaliana? Nyinyi mnajua tayari niliwaeleza wakati nilikuwa hapa, tuko na fish landing site ambaye tumetoa 150 million pale Got Kochola. Hapo Got Kochola hiyo tayari tumemaliza procurement. Next month contractor anaingia pale anajenga, ikuwe tayari tuweze kusonga mbele. Mimi vile vile nataka niwaeleze Waziri Joho ako tayari kuja kuhandover ile fish landing site ya pale Sori, na watakubaliana na county government hapa Migori ndio kazi hiyo iweze kusonga mbele, watu waanze kutumia hiyo fish landing site ndio tuweze kusonga mbele. Nyinyi ni wakulima wa rice ama mpunga. Vile vile hapa Kuja tulimaliza phase 1 ya 2000 acres. Sasa nimepatiana amri ile 7000 acres ambayo imebaki pale tutawaongezea milioni 500 ndio tuweze kupanga hiyo sekta yote, muweze kuhakikisha kwamba mnazalisha mchele. Lakini wakati nilikuwa pale Nyatike, wakulima waliniambia shida yao kubwa ni soko, mahali ya kuuza mpunga yao. Saa zingine wanahangaika, wanapeleka sijui mpaka wapi. I promised that tutatafuta investor mwenye atakuja kujenga rice mill hapo Nyatike. I can now confirm to you we have an investor. Wameongea na county government, program ya kuanza kujenga rice mill inaanza mwezi huu, this month. Tumepata investor mwenye ataweka pale karibu milioni 200 kujenga rice mill kubwa ambayo itasaidia nyinyi kwa offtake na kuhakikisha kwamba kutakuwa na maelewano na wakulima na wananchi wa hapa Migori County. Migori hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Maneno ingine ni ya barabara.
Nyinyi mliniuliza mambo ya barabara. Kwanza barabara ya kutoka Masara kwenda Muhuru Bay. Hata hiyo si nyinyi mliniuliza, mimi ndio niliwaambia nitajenga. Hata kabla hamjauliza. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba nimeweka pesa ya kutengeneza hiyo barabara yenu, milioni 400 iko tayari ya kuanzisha hiyo barabara. Procurement, sawa sawa. Procurement inaanza tukifungua budget. Kuna matatizo kidogo na e-procurement ile tulianzisha juzi, lakini tutakamilisha in the next 2-3 weeks. Mtaona hiyo barabara yenu kwa magazeti. Tunatafuta contractor. Nataka hiyo barabara tujenge kwa sababu pale Muhuru Bay ni ya muhimu, itatusaidia kwa uchumi wa sehemu hii. Si ni kweli? Mnajua pia ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori imefika pale iko na kizungumkuti kidogo. Pia hiyo barabara sasa tumenyorosha, tumeleta contractor ambaye na tumempatia maagizo sawa sawa, hiyo barabara mpaka tumalize ifike Sori, na pia tuhakikishe ya kwamba hiyo barabara inafika mahali inaitwa Agolo nini? Agolo Muok. Iende mpaka hapo Agolo Muok. Tumekubaliana? Pia tumekubaliana ya kwamba ile barabara watu wa Kuria waliniuliza ya Taranganya kwenda Center, kwenda Timaru, alafu baadaye Nyamtiro iende mpaka Kegonga. Pia hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha. Sasa hiyo barabara tutatengeneza tumalize. Pia tuko na barabara zingine 8 mpya ambayo tutatengeneza hapa Homa Bay ama hapa Migori. Hapa Awendo, barabara ya Kanyawanga, Madiaba, Adede ama Dede, Odongo Her, Rapogi mpaka Awendo hapa. Hiyo barabara karibu kilomita 50 tumeweka pesa ya kutengeneza hiyo barabara. Nilikuwa kule Uriri, barabara ya Sibuoche ile inaenda mpaka Gogo Falls, alafu mpaka Oyani. Pia hiyo barabara tumeweka pesa, tutatengeneza na tutaweka barabara yenu sawa sawa. Tumekubaliana. Pia nilikuwa hapo Posta, si ndio? Mkasema mnataka hiyo barabara ya kutoka Posta kwenda mpaka Makalda itengenezwe pale mpaka kwa nini? Si namna hiyo? Na ile barabara ya kutoka Kakrao kuteremka chini kwenda kwa river pale chini na iende mpaka ikue Ring Road. Hiyo barabara pia tumeweka pesa tutatengeneza. Alafu pia tuko na barabara, nilienda mahali inaitwa Piny Oyie. Si ndio? Nafikiri huko ndio nilikutana na huyu mzee Riogi Riogi. Huyu mzee Riogi Riogi. Na huyu mzee ni wa maana sana. Yaani huyu mzee alienda kwa Ochilo akamwambia, mbona watu wanatudanganya ati Ruto anasema uongo na wao wanamwalika kwao? Kama huyu mtu anasema uongo na uongo yetu sialete, akuja tuambie. Mbona anadanganya watu wengine, anatubagua sisi? Si ndio mzee Riogi Riogi? Si ndio? Sasa tutajua by 2027 tutajua muongo ni nani. Tunaelewana my friends? So hiyo barabara ya pale nilienda Piny Oyie na mkaniambia mnataka hiyo barabara itoke Piny Oyie iende Bondorini, Bondo Mironge, alafu ikuje mpaka Kabao. Hiyo barabara.